Moja ya tatizo kubwa la Zanzibar ni hati ya muungano. Hati hiyo iko wapi? Sio kuwapiga watu mabomu, sio kuwapiga virungu na kuwafunga. Kama ni wa kweli, waonyesheni mkataba wa kwanza wa muungano, hati hii hapa. Sasa watu wanakosa gani kutaka hati waione muungano wao, hati iko wapi?
Sema huu muhadhara unakaribia wa 100 huu. Huu muhadhara unakaribia wa 100. Mheshimiwa Ban Ki-moon, tumeenda Zanzibar nzima, kila pahali Wazanzibari hawataki muungano kwa sababu haupo, hautambuliwi hata na Umoja wa Mataifa. Mahakama zote za hapa Tanzania hazina hati ya muungano. Kwa hiyo muungano haupo, Wazanzibari wanataka nchi yao.
Jitolea kivitendo, si kimaneno. Tuko tayari kwa lolote. Tunachotaka ni nchi yetu. Tushachoka jamani. Tunachotaka ni nini? Ni Zanzibar yetu yenye mamlaka kamili. Hatutaki tena kutawaliwa. Huu si muungano. Kama muungano umevunja sheria wenyewe, kwa sababu wanasheria wapo na tuambie muungano hujavunja sheria. Sasa hivi.
يا
Karume hakujua lililombana sio muungano, ni kanisa, akaligusa akafa. Aboud Jumbe naye akaligusa akapata. Kina Sheikh Sharifu Hamadi wakagusa wakapata.
به قلبي من الشيطان،
Kwa hiyo kukafanyika mapinduzi ya pili ya kuwaua wana mapinduzi. Lakini Nyerere hakuishia hapo kwamba nitapata tabu na wasomi kuitawala Zanzibar. Wako mashehe wana msimamo. Nyerere akawaua na mashehe walionusurika, walikimbia, wamefia nchi za mbali. Abdalla Saleh Farsy, kadhi wa Zanzibar, alikimbia akawa kadhi wa Kenya, akaondoka akaenda fia Oman. Alhabibi Sumait amekwenda fia Komoro. Mashehe wakakimbia. Zanzibar badala ya kuwa Madinatul Ilmu ikashuka sasa ikawa haina mashehe. Kasim Hanga, kina Othman Sharif, Brain of Zanzibar, waliuawa. Zanzibar ikabakia na viongozi wa hafidhina, ndio hawa walioko mpaka leo Zanzibar, viongozi wasiojitambua, viongozi wenye maslahi binafsi na uchu wa madaraka, wanawatesa wenzao wa Zanzibar mpaka sasa.
به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني.
Allahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Watukufu, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuliwezesha hili, na tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ahli zake, maswahaba zake na Waislamu wote walio katika juhudi ya kuirudishia dini ya Kiislamu heshima yake. Ni desturi yetu katika kituo hiki cha Thaqib Kuwaita Waislamu kila linapotokea tatizo kubwa, tatizo zito linalotugusa, tuna desturi ya kuitana hapa. Lengo kubwa la kuitana ni kuweka sawa mawazo yetu, kuweka sawa mitazamo yetu. Haya matukio makubwa ya kinchi, matukio makubwa ya kitaifa, sisi kama Waislamu tunayatazama namna gani? Kumetokea tatizo la katiba, mabadiliko ya katiba, katiba mpya. Tuliitana tukakaa hapa tukabadilishana mawazo juu ya katiba mpya. Sasa nchi yetu wiki mbili zilizopita yako mambo mawili makubwa yametokea. Kwanza ni kile ambacho vyombo vya habari vimeita vurugu za Zanzibar, vurugu zilizotokea Zanzibar, na tukio la Baraza la Mitihani la Taifa. Waislamu wa nchi hii ndio mambo mawili tunakwenda nayo. Hili moja limekosa propaganda. Mfumo Kristo unaotawala Tanzania na unaomiliki vyombo vya habari vimeshindwa kulifanyia propaganda hili suala la Baraza la Mitihani la Taifa. Wameshindwa kulifanyia propaganda kwa sababu ushahidi tunao. Pengine lingine hili halitonichukulia muda mrefu kulizungumza. Hili halina propaganda. Lenye propaganda kubwa na propaganda ambayo inawachanganya Watanzania wote, Wakristo kwa Waislamu, kwa wapagani kama wapo. Sheikh Adam Muhammad, lile somo la mtazamo wa Uislamu juu ya dini, sijui wapagani wapo, sijui, atakuja kutueleza kwenye darsa zake. Limewachanganya, na wanaochanganyikiwa zaidi ni sisi Waislamu. Ukipanda daladala unasikia maoni ya Waislamu. Hotuba za Ijumaa kama za juzi umesikia wanavyolizungumza mashekh. Jana mzee wetu naye rais mstaafu Mwinyi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sijui mzee Mwinyi anazeeka namna gani, naye amelisema jambo hili jana alipokuwa Singida. Kwa mzee Mwinyi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zamani nilikuwa napata mashaka, lakini sasa naona yule kijana aliyempiga kofi alistahiki kumpiga kofi. Kasema jana, sijui kwa lipi, kwa mzee kama Mwinyi unashindwa kuelewa kwa umri wake na anavyoelewa Uislamu na yaliyomkuta alipokuwa rais na mfumo Kristo, sijui.
Kaumbwa na Allah, Allah atamuhukumu inshallah. Amesema jana kijana wetu katibu mwenezi wa chama naye kalopoka jana, vyombo vya habari havisemeki, swala la Zanzibar halisemeki, redio, mijadala. Ukisikiliza Tuzungumze Asubuhi Star TV, ukaja sijui Jambo Leo TBC kidogo, ndugu yangu Hamza Kasongo Awa katika kipindi chake Hamza Kasongo Awa kulisemwa mambo ya maana. Ukija kipima joto cha ITV vurugu tupu. Sasa raia wa kawaida anakuwa confused. Sasa tunazo desturi kwamba yanapotokea mambo haya yakatuchanganya, tunaitana kuzungumza pamoja, walau mtu akiondoka mawazo yawe kidogo anaelewa wapi pa kushika. Almarhum Shaaban Robert katika kitabu chake Kusadikika, mwanzo kabisa wa kitabu, wala sio mukadima, anasema ng'ombe akivunjika mguu hurudi zizini kusaidiwa. Sasa watu wa fasihi anaweza akakaa darasani vipindi 6 anafasiri hapa hapa ng'ombe akivunjika mguu. Sasa sisi tuna desturi yetu kwamba likitokea hili la kitaifa tunaitana hapa. Sasa tunaitana hapa Thakibu Sheikh Abdallah kwa sababu maongezi kama haya ya kiserikali hayawezi kupata nafasi msikiti wa Ibadhi. Msikiti wa Ibadhi haya maongezi ni marufuku, maana yatahatarisha amani. Sasa Sheikh Abdallah huna budi, lazima uje hapa. Unaona ba? Lakini ingekuwa mambo haya yanakwenda na misikiti mingine, tusingekuwa hapa. Tuna misikiti mingi, lakini kwa mambo haya huwezi kwenda huko. Unaona ba? Sasa inakuwa ni tunakutana Thakibu, Thakibu, Thakibu. Bahati mbaya ya Thakibu, hatari yake, ukimwambia mtu bwana kuna muhadhara kongamano la Zanzibar, anasema safi sana. Linafanyika wapi? Thakibu. Sa pale ambapo hawaishi kuvamiwa na askari. Muhadhara mzuri, lakini mlipopaweka ndio sio pazuri. Pale bwana hatari pale. Pale mnaweza mkakusanyika mkaambiwa haya kaa chini wote. Lakini ndo petu tuna uhuru napo. Pengine hatuna uhuru napo. Kwa hiyo mtuvumilie Waislamu, tukiwa na jambo la kitaifa tutakuiteni hapa, ndo penu. Hapahitaji kibali, hapahitaji barua, supika zipo, kamera zipo, ndo petu. Kungine bwana upeleke barua, kamati ikae ikuletee jibu, inakuletea jibu tarehe ulopanga, bado nusu saa shughuli ianze, ndo unapewa jibu. Sasa ni hali yetu, tutakwenda nayo namna hiyo. Tanzania kumetokea tatizo la Zanzibar. Vyombo vya habari na serikali vinasema Waislamu wa jumuiya ya Uamsho wamefanya maandamano kubwa, wamechoma makanisa. Mlimsikia Steven Wasira kipindi cha dakika 45 ITV, naye mzee wetu kalopoka lopoka. Leo nitatumia maneno makavu makavu kidogo, mtanisame.
Mzee wetu naye karopoka ropoka. Nasema bwana, muungano na makanisa vina uhusiano gani? Makanisa yamechomwa. Kinachoonekana Zanzibar ni makanisa, makanisa, makanisa jamani, yamechomwa makanisa. Kila anayesimama wahuni hawa. Mzee wangu naye Rais Mwinyi mstaafu, anasema tahadharini, hapa kuna Boko Haram, hapa kuna Al-Qaida, wanachoma makanisa. Kila yule mzee nikifikiria kauli ya jana bado nasema inna lillahi. Takiwa shababu mmoja hivi naye akijitolea mzabe kofi la pili. Lile la kwanza hakuelewa. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo vyombo vya habari vinalizungumza jambo hili, vinalizungumza katika misingi ile ile ya propaganda. Sasa propaganda ina, inshallah Ijumaa yetu hapa tutaanza kuzizungumza propaganda. Ina misingi yake. Moja ya misingi ya propaganda ni kueneza uongo. Urudie urudie uongo. Urudie rudia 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 rudia. Kiakili, watu wa akili wanasema polepole ule uongo unajitengeneza, hatimaye unakuwa ni kweli na mtu ataua pia. Dar es Salaam ulizuka uongo mmoja wa Popo Bawa. Anasema bwana, Popo Bawa hatari. Umeliona saa, lakini hatari bwana. Limekuvaa. Sasa jirani yangu. Create a lie, repeat it several times. Eventually it will assert itself as true. Sasa wazungumza wamechoma makanisa. Sasa na shehe wa Kiislamu anayetarajiwa kunyoosha bongo za watu, na yeye naye anasema wamechoma makanisa, ndipo anasema hatari ni kubwa. Wamechoma bwana, ndio Uislamu huo? Na kuuliza kuchoma, anakupa na aya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani mwenyewe anasema usimtukanie mtu sijui Mungu wake naye atukutukana wa kwako. Sasa unachoma kanisa, wakichoma msikiti. Huyu anatarajiwa kuzielekeza bongo za waumini wake, na yeye anachangia kuzichanganya badala ya kuzielekeza. Mpe mbwa jina baya kisha muue, hautalaumiwa. Paka ili bwana, pengine jirani amekuja amelisesa paka lako zuri, saa hili zuri wapi linakomba mboga hili. Bwana, nina shida humu mimi na paka huyu, usiweke mboga hata kama hakombi. Mwisho yule unayemwambia kila siku atakwambia siliue. Sasa hizi propaganda huko mbele si nzuri, zinatengeneza mazingira ya kuwaua Waislamu na mauaji yao yakubalike. Wanachoma makanisa, si waueni. Sasa tukaona tuitane bana, tuyazungumze mambo haya kwa muktasari, tuyazungumze mambo haya. Naanza sasa ile kwa mukadima. Naanza sasa bana. Kijana mmoja wa Kizanzibari anaitwa Harith Ghassani. Kijana mmoja wa Kizanzibari anaitwa Harith Ghassani. Ameandika kitabu chake kikubwa sana, kinene sana. Kile kitabu amekipa jina, inasema kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Ndo jina la kitabu, Harith Ghassani.
Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Mimi nilipokipata kitabu kile, ile jina la kitabu likanipa shida kidogo. Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Nikachanganyikiwa. Wakati mwingine nikawa nasema peke yangu kama mwehu, kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Yaani unataraji kwa heri ukoloni, karibu uhuru. Sasa kwa heri ukoloni na uhuru kwa heri. Sasa sisi tuliosoma fasihi shuleni, unaanza kushughulika na jina kwanza. Jina linanipa ujumbe gani mimi? Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Nikaona hebu nisome, labda nitaelewa. Labda nitaelewa. Kumbe mwenyewe Harith Ghassany ndani ameeleza. Wakati Zanzibar inapata uhuru kutoka koloni la Kiingereza, Waingereza wametawala Zanzibar. Sasa uhuru umepatikana kutoka koloni la Kiingereza. Palikuwa na Wazanzibari wanawahudumia wale wakoloni. Mkoloni Mwingereza ni bwana, sasa ana watumishi wake. Sasa yule gavana wa Zanzibar anasindikizwa airport kupanda ndege, anaondoka Zanzibar. Sasa ukoloni wa Kiingereza umeondoka. Sasa kapanda ndani ya ndege, huyu babu aliyekuwa boi wake anamuaga kwa kebehi, anamwambia kwa heri ukoloni. Yule mkoloni anapanda ndege, huyu babu anamwambia kwa heri ukoloni. Mkoloni naye anamshika mkono huyu babu wa Kizanzibari, na yeye anamjibu kwa heri uhuru. Kwa heri ukoloni, na mkoloni anamjibu mtu wa Zanzibari kwa heri uhuru. Wakaachana. Sasa huwezi ukanielewa, sasa nianze kutiririka, utaelewa baadaye. Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Zamani palikuwa na a cold war duniani, vita baridi baina ya ubepari wa Marekani na ukomunisti wa Urusi. A cold war wa Amerika na Warusi. Siasa zao ziliathiri ulimwengu. Nchi yoyote ikipata uhuru lazima ieleweke iko magharibi ama iko mashariki. Na hizi nchi mbili zilikuwa zikishindana, moja zikishindana kuchukua makoloni, ile influence yao, wanashindana kuzichukua nchi na kuziweka chini ya siasa zao. Marekani anagombania nchi zimfuate yeye, Urusi naye anagombania baadhi ya nchi zimfate yeye. Kwa hiyo Cold War kulikuwa na vita vya kisiasa, politics. Tanzania inapata uhuru, lazima useme we uko wapi, ama wewe ni mbepari ama wewe ni mjamaa. Ndipo zikaibuka nchi nyingine zikajiita hazifungamani na upande wowote. Moja Tanzania. Tanzania ilikuwa ni katika nchi zilizojiita hazifungamani na upande wowote.
Lakini ziko nchi za mashariki, ziko nchi za wapi. Palikuwa na mashindano ya kutengeneza silaha nzito. Urusi anatengeneza, Marekani anatengeneza. Palikuwa na mashindano pia ya kuweka vituo vya kijeshi duniani. Muamerika akiweka kituo cha kijeshi nchi fulani kulinda maslahi yake, Mrusi naye anaweka kituo cha kijeshi mahala fulani kulinda maslahi yake. Hawa wakawa na jumuiya za kujihami magharibi wakaita NATO. Hawa nao wakawa na jumuiya za mashariki za kujihami wakaita Warsaw Pact. Sasa dunia ilikuwa ikienda hivyo, NATO, Warsaw Pact. Hawa wana shirika lenye nguvu la ujasusi CIA. Hawa nao wakawa na shirika lenye nguvu la ujasusi KGB. Kwa hiyo dunia bwana iliishi hivyo. Marekani akisema nampiga fulani, Mrusi anasema hakuna kumpiga. Halafu wakubwa wanazungumza, we bwana unanitilia kauziba, unajua pale ndo ninaposa hakuna kumpiga. Wameenda hivyo, Marekani anafanya mambo yake mpaka Urusi ilipo poromoka, ikawa hakuna tena Warsaw Pact, hakuna tena KGB. Kwa kulikuwa na vita baridi. Vita hii baridi ni vita pia haikuacha kuviponza visiwa vya Zanzibar. Marekani alikuwa amepata fundisho kwa kisiwa cha Cuba. Cuba chini ya Fidel Castro, kutoka Cuba mpaka Marekani kilomita 700 kwa njia ya maji. Ukitizama ramani ya Marekani kuna mkono umeteremka ndani ya bahari, ndipo kunapatikana mji mkubwa wa matanuzi unaitwa Florida. Kutoka Cuba mpaka Florida kilomita 700. Kwa hiyo watu wanakwenda hata kwa mitumbu ya kusoza unakwenda Marekani. Kwa hiyo ni kisiwa kipo karibu sana na Marekani. Castro alipopata tu uhuru wa Cuba, anaapishwa, kesho yuko Urusi kutengeneza ushirikiano na Urusi. Wakati wa Urusi palikuwa pana miamba ya ukomunisti inatisha duniani, mpaka leo majina yao yanakumbukwa, Mzee Leonid Brezhnev. Kwa hiyo Urusi ilikwenda Cuba haraka na ikaweka makombola ya masafa marefu kwa wakati huo, yote yameelekea Marekani. Ndiyo maana pamoja na ugomvi wote Marekani hakuthubutu na mpaka leo hakufanikiwa kuvitawala visiwa vya Cuba. Kilomita 700 tu kafanikiwa kote pale subutu. Amefanya conspiracy Fidel Castro, kanusurika mapinduzi nini, mpaka leo Cuba haina history ya kutawaliwa na Marekani, kwa sababu Mrusi alikwenda pale mapema akaweka vifaa vyake. Sina vizuri bwana. Wakati Zanzibar inakaribia kujitawala, Mwingereza anaondoka. Marekani alipata funzo la Cuba. Hakutaka kabisa visiwa vya Zanzibar viwe kama kisiwa cha Cuba. Si tuko wote? Hakutaka. Kwa hiyo wakati Mwingereza akiondoka, tayari watu wa Ulaya, Mwingereza na Marekani, walikwisha fanya mpango mkubwa sana kwamba Mwingereza unaondoka, lakini bado visiwa vya Zanzibar visiwe huru, kwa sababu vikiwa huru, hatari tunayoiona, ukomunisti utakuja kukaa Zanzibar, kisha ukomunisti Zanzibar utatusumbua kama inavyotusumbua Cuba. Kwa sababu ndani ya Zanzibar vijana mabarobaro wa Zanzibar wakati huo wasomi walikuwa ni wakomunisti.
Kina Abdurrahman Mohamed Babu, vijana kina Kasim Hanga, kina Othman Sharif, wa komunisti watupu, ndo vijana wasomi. Ukiondoka Mwingereza ukaiacha nchi hii ikiwa huru, Babu atawaleta makomunisti na nchi hii ukomunisti, manake Mrusi atakuja. Akija Mrusi Zanzibar, Zanzibar itakuwa kama Cuba. Tuko wote? Hatutaki Zanzibar iwe kama Cuba. Sisi Marekani, ma imperialist, ma capitalist, tunataka kutanua kile ambacho watu wa political science wanasema sphere of influence. Itanuke Afrika, tunataka kuikamata Afrika. Kwa hiyo Zanzibar, wakati Mwingereza anaondoka, Zanzibar haikutakiwa iwe huru, lazima iendelee Zanzibar kuwa koloni. Tangu wakati huo mpaka hivi sasa nazungumza, Zanzibar siyo nchi huru, ni koloni. Lilitoka kwenye koloni la Kiingereza, sasa Zanzibar ni koloni la Tanzania bara. Unanielewa? Na haitakiwi kuwa huru hata dakika hii moja. We nisikilize tu, si mpaka saa 10. Mimi nakwenda polepole. Haitakiwi Zanzibar iwe huru hata dakika hii moja, isije ikaleta maafa iliyoleta Cuba. Sasa Mwingereza anaondoka, Mwingereza anaonekana, si unamuona mtu mweupe, mtu mweupe yule yule, toka toka, tuachie, anaondoka. Sasa Zanzibar tunamwachia nani? Mkoloni anaondoka, hatutaki Zanzibar iwe huru. Sasa Zanzibar tunamwachia nani? Jasusi la CIA, jasusi la CIA. Marekani walilituma jasusi la CIA. CIA walimtuma jasusi wao. Kwanza walimpa mission Kongo ya Lumumba. Zaire au DRC kwa sasa inapata uhuru. Nchi ile ina madini hayasemeki, lakini nchi ile inapata uhuru. Mbelgiji anaondoka, nchi ile tunamwachia nani? Nchi ile ya Zaire DRC hatutaki iwe huru, lakini lazima Mbelgiji aondoke. Nchi ile tunamwachia nani? Waislamu mnisikilize, Tanzania inapata uhuru, hamna namna. Mwingereza anaondoka Tanzania, lakini Tanzania tunamwachia nani? Kenya inapata uhuru, Kenya tunamwachia nani?